Kuomba rehema kwa Mungu. Mungu yeye ndiye mwenye majibu. Mungu yeye ndiye anayejua hiyo ndoto hata kama mfalme amesahau. Mungu anayejua tafsiri yake hata kama ndoto haijulikani bado. Mungu atakupa ndoto na atakupa tafsiri yake. Washindi sema amen. Lakini tunazungumza juu ya umuhimu wa kuomba kuijua njia ya Mungu. Nataka tuandike leo angalau faida moja. Andika angalau faida moja kabla hatujaenda kuomba kwa dakika chache. Leo tunaomba Mungu aachilie roho ya maombi ndani yetu. Tunatamani tumwambie Mungu aachilie roho ya maombi ndani yetu. Faida, kwa sababu tunazungumza juu ya umuhimu wa kuomba kuijua. Sasa andika faida za kuomba kuijua njia ya Mungu katika maisha yako. Faida za kuomba kuijua njia ya Mungu katika maisha yako. Angalau tutaje moja, alafu nyingine tutataja kesho kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika faida ya kwanza. Faida ya kuomba au faida za kuomba kuijua njia ya Mungu katika maisha yako. Faida ya kwanza, inakupa uhakika wa Mungu kuwa upande wako na kuingilia kati. Inakupa uhakika wa Mungu kuwa upande wako na kuingilia kati, kukutetea. Unapoomba kuijua njia ya Mungu katika maisha yako, inakupa kuwa na uhakika wa Mungu kuingilia kati, ya Mungu kuwa upande wako na kuingilia kati, kukupigania. Tumeona mifano, katika mifano tuliyoiona, mfano wa Musa, jinsi ambavyo alipoomba njia ya Mungu, Mungu alimwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amepata uhakika wa Mungu kuwa upande wake na kuingilia kati. Daudi alipokuwa anauliza kwa Bwana, niwapandie Wafilisti, je, utawatia mikononi mwangu? Mungu anamwambia wapandie, kwa sababu nitawatia mikononi mwako. Maana yake unapata uhakika wa Mungu kuwa upande wako na kuingilia kati. Lakini pia ukiangalia juu ya Danieli, habari za Danieli na wenzake tulizosoma, walipotafuta uso wa Bwana, walipotafuta njia ya Mungu, Mungu aliingilia kati, akampa ndoto na tafsiri yake, akampa ile siri pamoja na tafsiri yake. Lazima ujue, tunapoomba kuijua njia ya Mungu, faida mojawapo unapata uhakika wa Mungu kuwa upande wako na kuingilia kati. Hakuna kitu kibaya kama uende vitani una uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Ni mbaya sana. Kwenda vitani una uhakika wa Mungu kuwa upande wako ni faida kubwa sana kwa adui yako. Kwa sababu adui yako akigundua Mungu hayuko upande wako, lazima atakuvuruga. Ukiangalia kwa mfano wana wa Israeli walipoenda kupigana na Wafilisti kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 4. Samueli wa kwanza mlango wa 4, walipopigana na Wafilisti wakati wameshatenda dhambi kwenye madhabahu, tena makuhani wa kina Phineas na Hofni, uharibifu na uchafu walioufanya madhabahuni bila toba yoyote, wakaenda vitani. Mara ya kwanza wakafa 4,000. Wakarudi wakaketi wakaambizana, mbona Mungu ametupiga mbele ya Wafilisti?
Wakasema kwa sababu sanduku la Bwana aliko katikati yetu. Wakaenda wakalileta sanduku la Bwana kwenye vita. Kitendo cha kuleta sanduku la Bwana vitani ni dalili ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Sasa wamekaa na sanduku la Bwana, wakaingia vitani wakiwa na sanduku la Bwana. Nachotaka ukiona pale, utaona walipopigana wakiwa na sanduku la agano walikufa watu 30,000 hesabu yao. Maana yake ni bora saa ambayo Mungu hakuwepo. Mungu yuko upande, hakuwa upande wao. Kwa nini? Wameshavuruga. Sasa kama wamekufa 30,000, mbaya zaidi na sanduku likabebwa. Ndio akazaliwa yule mtoto, kama mnakumbuka sawa sawa, mama yake akamuita, akaitwa Ikabod. Maana yake utukufu umeondoka katika nyumba, na sanduku lilienda kwa Wafilisti. Asante Mungu mwenyewe alipofika kule kwa Wafilisti, alikuwa anaendelea kuwaonyesha taratibu taratibu kwamba yeye ndiye Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Na alikuwa anawaonyesha taratibu. Kwanza kwa amewekwa kwenye nyumba ya Dagon, lile sanduku liliwekwa kwenye nyumba ya Dagon. Wameamka asubuhi wakamkuta Dagon kaanguka chini tena kifudifudi. Wakamsimamisha. Kesho yake wakamkuta amevunjikia kichwa kwenye kizingiti. Biblia inasemaje? Mpaka leo Wafilisti hawakanyagagi kizingiti. Asikiaye na afahamu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mpaka leo. Hebu tutakiane amani. Wangapi wamenielewa? Lakini mwambie jirani yako kama hujaelewa nifuate baadaye. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Mpaka leo hawakanyagi. Kwa nini? Dagon alivyoanguka akavunjika shingo kwenye kizingiti. Na ndio maana Mungu ni Mungu. Huwezi ukamlinganisha na miungu mingine alafu akanyamaza. Lazima tu atajionyesha, mimi ndiye Mungu hapa. Huwezi ukamweka Mungu mahali, kwa sababu hata waliompeleka lile sanduku la agano sio makuhani, ni wale Wafilisti walibeba. Mungu akawaacha wakambeba. Amefika kule, wameanza kushangaa Mungu wao anamwabudu yule. Hawajakaa sawa, majipu, mapigo. Wakawaambia, jamani, tuambieni tunafanyaje ili sanduku mlilichukua la nini? Wapenda, Bwana asifiwe. Iko hivi, lazima mtu ambaye hamjui Mungu ajue ya kwamba unaye Mungu aliye hai. Sio kwa kumwambia, ukitokeza tu hivi ufunikwe na utukufu wa Bwana. Kwani hujawahi kuona hata wachawi wakati mwingine unajua kabisa huyu mtu mambo yake ni mambo fulani, lakini hataki kuonana na wewe uso kwa uso. Kwa nini hataki? Dagon na sanduku la Bwana haiwezekani. Na ukiona ana ujasiri huo, mtafute Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Wangapi tumeelewana hapa? Tunahitaji kwenda kuomba mbele za Mungu. Tunaomba kwa dakika kadhaa kumwambia Mungu, tupe roho ya maombi. Wangapi wanatamani kuongezewa nguvu ya kuomba? Tusimame. Simama ukiwa umeshika sadaka yako. Simama ukiwa umeshika sadaka yako. Inua mkono wako juu, sema, E Bwana Yesu, asante kwa neema hii. Umesema na moyo wangu, nipe neema Bwana ya kupenda na kuwa na bidii ya kutafuta kuijua njia yako. Ninaomba nguvu mpya ndani, nguvu mpya ndani ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu mpya ndani ya kuomba kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, paza sauti yako, mwambie Bwana, niongezee nguvu mpya ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele za uso wako e Bwana. Sifa na utukufu na heshima na adhama ni za kwako Mtakatifu. Sante kwa ajili ya damu yako ya thamani ambayo inanena mema kuliko damu ya Abili e Bwana. Tunaomba hiyo damu itunenee mema Mtakatifu.
Tunaomba toba na rehema. Kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, wakati mwingine tumekosa usikivu, wakati mwingine umesema lakini hatukutii, tukasikia lakini hatukuelewa. Hata wakati mwingine tumeelewa lakini hatukutii, wakati mwingine tukatii mara moja, hatukuendelea kutii. Baba, tunaomba toba, naomba rehema e Bwana, naomba utakaso wa damu yako ya thamani Mfalme, katika chochote unachokitazama e Bwana kisichokupendeza katikati yetu, kwa matendo, kwa maneno au kwa matendo e Bwana. Ramokoshata, Baba tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana watoto wako asubuhi ya leo tulioko mahali hapa na ambao wako kwa njia ya YouTube mahali mahali, tunaomba toba Mtakatifu, tunaomba toba Bwana wa mabwana, tunaomba rehema El Shaddai, tunaomba rehema Mfalme wa amani, tunaomba toba Mfalme wa amani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, upende kusema nasi saa hii kwa kuachilia nguvu yako juu ya maisha yetu e Mfalme. Kuna namna kupungukiwa kupo ndani, kuna namna uchovu upo ndani, lakini tunakuja kwako e Bwana, uturichaji e Bwana, uturichaji tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sijui huyu mtoto wako ni kitu gani ambacho kimeharibu ile nguvu ndani yake, sijui ni kitu gani, lakini wewe unamjua vyema, wewe unayajua maisha yake. E Bwana, tengeneza tena huko ndani, tengeneza tena huko ndani, tengeneza tena huko ndani, tengeneza tena huko ndani, ili tuweze kuomba Baba, ili tuweze kuomba vile inavyopasa. Tengeneza tena huko ndani, tengeneza tena huko ndani, tengeneza msuli huko ndani, ili tuweze kuomba e Bwana. Huyu mtu Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo 17:21 ya kwamba hivi hivi haitoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Ukasema pia e Bwana, ombeni msije mkaingia majaribuni. Baba, ni wewe peke yako ambaye tunaomba nguvu mpya ya maombi hapa, tunaomba nguvu mpya ya kuomba hapa, katika jina la Yesu Kristo. Katika madhabahu hii tunakusihi e Bwana wa mabwana, uisha tena ndani, uisha tena utu wa ndani, uisha tena utu wa ndani, uisha tena utu wa ndani, uisha tena mtu wa ndani, muishe tena mtu wa ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muishe tena mtu wa ndani kwa jina la Yesu, muishe tena mtu wa ndani kwa jina la Yesu, muishe tena mtu wa ndani kwa jina la Yesu, muishe tena mtu wa ndani, kwa huyu mama, kwa huyu dada, kwa huyu baba, kwa huyu kaka, kwa huyu mtumishi wako, muishe tena mtu wa ndani kwa huyu mtumishi wako, kwa huyu mtumishi wako, kwa huyu mtumishi wako. Uisha tena mtu wa ndani, awe hai, awe hai tena, awe hai tena, ule utayari wa kuomba. Uisha tena mtu wa ndani katika jina la Yesu. Ile roho ya maombi iliyotulia ndani yake, uisha tena mtu wa ndani. Ile roho ya maombi iliyotulia ndani yake, uisha tena Bwana, uisha tena Bwana. Yako mambo kwenye maisha yake, lazima akae kwenye maombi, si kwa muda mfupi. Tengeneza stamina ndani yake, tengeneza stamina ndani yake, kwa namna ambayo anaweza akaomba akiwa popote, anaweza akaomba akiwa popote, akiwa ofisini, akiwa kwenye biashara yake, akiwa barabarani, akiwa kwenye gari yake, akiwa kwenye daladala, akiwa mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema yako ipite, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Mwambie tu Bwana, nijaze nguvu mpya, nijaze nguvu mpya. Hata wanafunzi waliwahi kuomba, Baba ni wewe peke yako, Baba ni wewe peke yako. Jaze mtoto wako nguvu mpya, jaze mtoto wako nguvu mpya, asimame tena, asimame tena katika shauri na katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uchovu, Roho Mtakatifu karibu ndani yake, jaa ndani yake, huo uchovu Bwana, katika jina la Yesu. Na watoto wako Bwana, tumekuja mbele zako, tumeshika dhabihu na sadaka zetu, uzikubali e Mungu uliye hai, uzipokee kwako mbinguni, zitulete baraka toka madhabahuni pako, ni katika jina la Yesu Kristo.
Siku nzima ya leo tunaifunika kwako. Siku hii ya leo ya Alhamisi tunaidhabihu damuni mwako. Neema yako ya ajabu itulinde kinyume cha mabaya yote. Baba, angalia na ingilia kati peke yako Mfalme, ukatupiganie katika maeneo mbalimbali ambayo Mfalme, mengine tumeshaona tunahitaji msaada wako, mengine hata hatujajua na hata hatujakuambia, lakini ingilia kati peke yako katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu kwa kuwa ni mwema na ni mwingi wa fadhili. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mengi. Karibu mchungaji.
Amen. Basi tupokee baraka. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Naomba uketi tena kidogo dakika moja tushukuru. Ninakushukuru na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeshiriki tena ibada hii asubuhi ya leo. Endelee kumshukuru mwalimu, Mungu akubariki sana. Endelee kuwashukuru pia Wakristo kwa namna ambavyo tumeendelea kutumika madhabahuni kwa Mungu. Kesho siku ya Ijumaa saa 9 tutakuwa na fellowship ya Waluteri hapa Mwanza, itafanyikia kwenye ushirika wa Buhongwa. Kila mwisho wa Ijumaa ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na ibada ya Waluteri wote, na kwa mwezi huu tunafanyia pale ushirika wa Buhongwa kesho Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 11:30 hivi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe pia kwenye ibada hiyo. Lakini semina yetu tunaendelea na leo jioni, nikukaribishe tena na nikuombe uendelee kuombea huduma hii na kuwajulisha wengine waje washiriki habari hizi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema yenye baraka na ushindi. Asante sana. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuandamia wenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha, nakutaka uumbaji vyote